Jambo kubwa ni moja tu kuelekea siku ya kesho. Kwa wale wenye imani ya Kikristo, siku ya kesho ni siku ya Krismasi, ni siku kubwa kabisa ya kumbukizi ya Yesu Kristo, na nipo na ndugu yangu, tutaongea mawili matatu hasa kuelekea katika siku hiyo, ambapo tumeona mitandaoni pamechafuka sana. Kuna baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya mashehe na baadhi ya watu mbalimbali, wadau mbalimbali wakizungumzia hili kuelekea siku ya kesho. Shehe mmoja ambaye alizungumza kuhusiana na hili kwamba Waislamu hawatakiwi kula chakula cha Mkristo, kwa maana kula chakula cha Mkristo siku ya kesho ni dhambi kubwa, ni dhima. Hiyo kwa upande wako wewe unaizungumziaje? Kwanza jitambulishe majina yako, alafu unaizungumziaje kitu kama hiko?
Kwa majina naitwa Idi Mkumba. Idi Mkumba.
Ndio.
Nizungumze tu juu ya swala hili la Christmas.
Idi maana yake ni Muislamu, si ndio?
Mimi ni Muislamu.
Sawa.
Mimi ni Muislamu alhamdulillah. Namshukuru Mungu nimezaliwa nikiwa Muislamu kwa baba na mama.
Ndio.
Na nimedumu katika Uislamu na insha Allah naomba Mwenyezi Mungu anifishe nikiwa Muislamu.
Ndio, sawa. Twende kwenye swali Bwana Idi, siku ya kesho ni dhambi kula chakula cha Mkristo?
Hapa kidogo mimi napata ukakasi na napata tatiziko kidogo, kwa sababu unaponambia kwamba siku ya kesho Muislamu usile chakula cha Mkristo, vipi masiku mengine? Napata shida kidogo. Ina maana kama unatuambia tusile chakula cha Mkristo, basi sio kesho tu, ni kila siku tusile. Sijajua aliyezungumza kwamba siku ya kesho tusile chakula cha Mkristo amedhamiria nini, kwa sababu kama ni sikukuu sawa kwa wenzetu, kwa imani yao kwamba kesho ni sikukuu na amezaliwa Bwana Yesu mtoto wa Mariam katika siku hiyo ya kesho, lakini kwa sisi Waislamu tuna imani yetu, tuna itikadi zetu, na moja katika imani zetu tunaamini kwamba ni kweli Yesu amezaliwa, ana mama yake. Lakini je, amezaliwa tarehe hiyo 25 kama wenyewe wanavyosema? Sasa sina haja ya kupingana nao, lakini ukisoma Biblia kitabu cha Luka, nakumbuka hivyo Luka.
Bwana Idi, kumbe uko vizuri.
Nashukuru Mungu kidogo nimepita pita huko. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 35 pale inasema, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu ambaye anaitwa jina lake Yusufu. Malaika akaingia kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akafadhaika kwa salamu ile. Malaika akamwambia, usiogope, utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Sasa tukitiki kwenye hili andiko, sisi Waislamu tunapata shida kukubali kwamba tarehe 25 amezaliwa Yesu, kwa sababu ukihesabu mahesabu ya kawaida, mimba inatimilika miezi 9. Mtoto akizaliwa bahati mbaya ni miezi 7 anakuwa njiti. Sasa Yesu hakuzaliwa njiti. Ukisoma nafikiri Luka hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 6 kama sikosei, linatuambia kwamba katika kukaa kwake huko Mariam siku zake za kuzaa zilitimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamwita jina lake Yesu, akamlaza kwenye holi ya kulishia ng'ombe. Kwa hivyo hapa tunapata picha kwamba Yesu kuzaliwa kwake alikamilika. Kama alikamilika, manake ni miezi 9. Tupige hesabu, mimi na Wakristo wengine wanatazama klipu hii na Waislamu wenzangu wanatazama klipu hii, kwamba mwezi wa sita malaika ndo anakuja kutoa taarifa kwa Mariamu atapata mimba. Hebu piga hesabu tufanye ule mwezi wa sita ule, baada ya malaika kuondoka mimba ikaingia.
Miezi mitatu.
Tuhesabu sasa kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ndio inafika miezi mingapi?
Wa 12. Maana si ndio Disemba?
Naam.
Ambapo ndo anazaliwa.
Naam, inakuwa miezi mingapi hapo?
Kama miezi 4.
Kuna mtoto anazaliwa miezi 4?
Miezi 6, sio 4.
Miezi 6. Kuna mtoto anazaliwa miezi 6?
Hapana.
Maana hata huyo njiti ni miezi 7. Kwa hesabu hii maana yake tunakuta hapa sio sahihi. Ina maana historia kidogo wenzetu imeenda kombo. Inatakiwa warudi darasani waisome historia, wajue tarehe halisi ya kuzaliwa Bwana Yesu. Alafu ndio atuambie. Lakini ukisema 25, otherwise tukatae andiko la Mungu kwamba mwezi wa sita taarifa zinakuja, tuliondoe hili. Lakini kama Tutalikubali hili, tuondoe hii tarehe 25 kwamba Yesu kazaliwa.
Idi Mkumba, hapo umewakosoa upande wao, upande wa kuzaliwa kwa Bwana Yesu si kweli, kwa maana mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 miezi 9 haijatimia.
Naam, naam, si kweli. Wakasoma historia vizuri, haijatimia.
Otherwise labda wangesema amezaliwa njiti.
Naam,
Uko upande huko. Swali letu lilikuwa kwenye upande wa shehe, amewakataza Waislamu kula chakula ni dhambi.
kwenye chakula
Hili pia unalikaidi kwamba ni dhambi kweli, au unasema kuwa kabisa kwamba kama tumekatazwa kula Christmas basi wazo lako lilikuwa pale pale, tusile vyakula vyao kipindi chote?
sijajua shekhe alipozungumza hili alitumia vigezo gani, lakini kwa vigezo vya kawaida sio sawa, kwa sababu sisi wa Tanzania tumeingiliana, tunaishi kwa ujamaa, kila mmoja na dini yake. Mkristo yuko kivyake, Muislamu yuko kivyake, lakini tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa ujamaa, tunaishi kwa kushirikiana. Unaponiambia nisile kwa Mkristo siku yake ya furaha, je, na mimi nisimwalike kwangu akala? Ama achilia mbali hii siku ya furaha, vipi masiku ya kawaida? Unaposema tusishirikiane naye, maana yake sio sikukuu tu basi, hata katika mambo ya kawaida. Kinachotakikana tusishirikiane katika ibada, kwa sababu Waislamu ibada yetu ni ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mungu mmoja, Muhammad mtume wake. Hii ndio ibada yetu. Ibada ya wenzetu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tukiingiliana hapa tunaharibiana. Kwa wao wanabaki na ibada yao, nasi tunabaki na ibada zetu. Tunaposema tusende kula chakula chao cha sikukuu, ina maana sasa tukifiana, mimi nikifa Mkristo asije kunifariji msiba, Mkristo akifa nisende kumfariji msiba. Hii inakuwa kimtazamo wa kawaida wa kibinadamu na ule uhalisia hatuko sawa.
Bwana Mkumba, siku ya kesho ndio
Mtume anasema majirani wana haki zao bila kujalisha jirani huyo ni dini gani. Maadamu ni jirani yako, mtendee haki kama jirani.
kama je
Je, kula chakula kwa jirani yako sio haki? Kumpa chakula jirani yako sio haki? Kwa nini utuambie tusende kula chakula cha sikukuu kwa sababu yeye ni Mkristo?
kesho kwa upande wako milango iko wazi ya mialiko?
Iko wazi kabisa. Na mimi majirani zangu tumezoeshana, wao wanaleta chakula kwangu na mimi ikifika siku zangu napeleka chakula kwao. Tunaishi hivyo, na ndio maana Tanzania itabaki kuwa nchi ya amani.
Labda aliongea hivyo kwa kuhofia kitoweo.
No, hapo kwenye kitoweo hapa sasa ndio sawa. Itakiwa weke wazi kwamba kile chakula unacholetewa umekihakiki ni chakula gani, na ninaamini jirani Mkristo hawezi, hata kama anakula nguruwe, hawezi kuletea chakula wewe ambacho ndani yake kuna nguruwe ama chombo cha kupikia nguruwe, hawezi, labda aamue kufanya makusudi kwamba akukomoe, lakini kwa lengo la kuimarisha ujirani wenu, kuimarisha umoja na mshikamano wenu, kuimarisha amani ya taifa lenu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Wito wako kwa Waislamu wote siku ya kesho, wapokee mialiko kama kawaida au wasikilize Sheikh alichosema?
Kwa sababu sijaona aya wala hadithi, siwezi kusema hakuna. Mimi sijaona. Madamu sijaona, nitaenda mimi nitaendelea kupokea mialiko na nitaalikika na nitawaalika wenye kualikika. Kwa na wao, kama na wao watakuwa wameona warudi nyuma, ila kama hawajaona wapokee mialiko. Kauli iliyosemwa sijaona kama kuna aya ilitoka ama hadithi iliyotoka, Mtume kasema msile chakula cha Wakristo, ama Mungu kasema msile chakula cha Wakristo. Hapana, isipokuwa tu tahadhari ni kwamba kama unajua kabisa huyu anakula nguruwe, kwa sababu hata Wakristo mtofautiana, wapo wanaokula nguruwe na wapo wasiokula nguruwe. Sasa vipi najua huyu hali nguruwe akanialika afu nikatae? Na hofia nini? Ibada yake ni ya kwake, ibada yangu ni ya kwangu. Yeye amenialika kama jirani yake, nitashirikiana naye, na hii tunashirikiana kwenye misiba, tunashirikiana kwenye chakula, tunashirikiana kwenye mambo ya kibinadamu, hatushirikiani kwenye ibada tu. Na ndio maana wakifa tunakwenda kuzika, lakini sisi tunakaa muda kuangalia sura ya mwisho tunakaa pembeni, kwa sababu ile ni ibada kwao.
Ndio kwa ni ibada.
Kwa na wao hata wakija kwetu muda tunafanya tunasoma Qur'ani, wao watakaa pembeni kwa sababu hii Qur'ani kwetu ni ibada. Kwa tunashirikiana kibinadamu, tunashirikiana kiutaifa, tunashirikiana kiumoja, kwa sababu sote ni wamoja.
Bwana Idi Mkumba, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndio sana. Shukrani sana. Hii ni Jumba TV na endelea kusubscribe, kucomment, kushare lakini pia kulike. Asante sana na kushukuru sana.